Kila wakati. Ni ngumu sana uone mtu akisukuma mkokoteni kutoka nyuma ati ameushika na nyuma anasukuma. Unapeleka kutoka mbele unamfuata mtu. Haleluya. Uliza hiyo neighbor majina ya watoto wako iko namna gani? Na hiyo sio mambo ya kuja kuinulia ibada ya sadaka. Hiyo ni mambo ya kuambia Mungu toka leo jina hili la mtoto wangu lisimuongo. Liufuate. Mimi najua mwenye nimeita huyu, nimeitanisha mwenye nimeita huyu mtoto wangu. Hii jina anakunywa pombe, sigara, whatever. Jina linafaa kuwa nyuma yake. Liwe nyuma. Hata kama ni nani, liwe nyuma. Behind there. Jina limfuate. Sasa likimfuata si ameongozwa na Jehova. Jina litamfuata kwenye kote hata. Lakini jina ikimtangulia itamwambia jina tunaendaka kwa pombe, unaenda kuanza kufanya nini? Ai, jina hatujui kusoma. Mambo kama ha? Haleluya. Mambo na pesa ni ukubali kupeana pesa kwa Mungu. Na upeane bila kuchoka. Mama anaitwa Mama Msunemu alipeana kwa Elisha. Alimpea chakula kwa muda, akaona ni mtu mtakatifu. Na nikakwambia kwa hii kanisa kuna baraka papa siri zinakujaga kwa sababu ya utakatifu. Kuvaa vyema, kuongea vizuri. Eni bila ukasirika wakati mwingine. Kuishi maisha ya utakatifu kunafunguaga njia. Haleluya. Lakini mambo na pesa, you have to sow money for you to get money. Lazima utumie pesa. Tulikuwa Meru juzi. Juzi tulipokuwa Meru hakuendagu inigu. Meru ni pale utatumia fare. Meru kwenda ni 3,000. Hizo ni pesa tunaendaka tunaweka kwa Jehova, archives ya Jehova kule banki ya Mungu. One day utazihitaji zikiwa mara mingi. Yaani haleluya. Kuna watu ukiona tu, wewe ukiona hapa nimekuombea maombi mingi, huduma Sunday deliverance whatever revival, uone kuna shida haikuondokei. Kwa muda nimekuombea miezi 4, nimekuwa nikuombea shida moja. Nimekuombea deliverance, umeombewa na pasta nimeacha hapa. Uone haiondoki, unafaa kungojea na uambie Mungu, Jehova najua kuna mtihani uko mbele na kuna kitu nataka nifanye. Jehova niko ready kufanya. Sababu hiyo shida ukiona haitii hapa, kuna shida haitatii ukiwa hapa. Kuna shida haitatii ukiwa hapa. Kuna shida zingine zitaenda kutii ugenini. Unanielewa? Na ingine ukosa kuwa kiapo, tuseme kiugonjwa, uko na kiugonjwa, unahitaji uende ndio ikuondokee, ukirudi usirudi nayo, ukose kuenda, inaanza kurudi in your life. Na itasubua. Haleluya. Bwana asifiwe. Hauwezi kuwa na pesa ya hosi lakini ya kuendea Mungu haiwezi patikana. Ni lazima uamue kitu kimoja, ni kutumikia Mungu ama shetani na kuwa slave wa dawa. Bwana asifiwe. Iwapo kuna nafasi itapatikana, afadhali, afadhali. Kwa hivyo ni lazima uamue kutumika. Ni lazima kukipatikana nafasi utumike. Kama mimi nimekuambia, nilikuwa na deni ya shule kubwa sana. Nikiwa Meru, Mungu akaniambia pia, Njoroge, ujue kisu iko juu kama wakati Ibrahimu. Eni. Na nilipofika nyumbani kwanza agent wa nyumba ananipigia simu karibu anitusi. Lakini nilienda na pesa ya rent kununua mikodoro ya kulaliwa na watu. Kaambia bibi yangu usijali gai. Hiyo nyumba si ni Mungu amepea mwenyewe. Yini? I have to go. Nikirudi kamwandikia message kamwambia nigojee full wakati. Nigojee. I cannot, mimi siwezi kaa kule na jani kufurahisha mtu hapana. Mungu akaniambia ukirudi Nairobi kisu iko juu. Kisu hata sijaiambiwa tena hivyo. Aliniambiaga hiyo agent. Wewe nakuja kufunga nyumba, nikamwambia bibi yangu kisu iko juu. Lakini ilikuwa kazi ya Mungu, atasimama akiwa Jehova. Haleluya. Nataka kusema namna gani? Kama kwenu unajua umaskini ni mwingi na pia wewe unaona ni kama ule umaskini unakufuata, anza mapema. The little you get from God, utilize that. 200 peana bao kwa Mungu. Haleluya. Pelekana na Mungu pole pole, kidogo kidogo, finally utafika kiwango watu washangae na wewe. Haleluya. Mambo na pesa wa Kristiano ndipo tumekuwa kwa shida. Pesa, majali. Pesa wa Kristiano kwanza wa kanisa za roho nyingi hata Kenya mzima na ulimwengu. Wengi wa kanisa za roho sababu ya kukemea mapepo shindwe, ondoka uende, enda ukipiga duru, inapiga duru pepo. Watu wengi sasa sema ni wanafika kwa mahali wanajua, kama napiga pepo duru hata pesa nitapata. Ngoja nikwambie, spiritual ni very spiritual, lakini pesa haitatokana. Pesa na kufukuza pepo hakuna mahali nakujia nazo. Utafukuza Utaishi maskini ukitaka. Na utaenda hata bila kia na bila nguo. Shetani atabui. Kama unapenda unabii, si upande unabii kabisa, si utabiri, si ukemee mapepo, utaongezewa tu ile nguvu. Lakini utakuwa na nguvu nyingi bila nguo, bila maisha mema. Watu wasemaga atombee inya wa Ngai uguo. Ai, si tuongee ukweli wa kweli. Wewe hujaienda nyumba ati ya mnabii. Na ni mnabii kabisa. Lakini unakuta mnabii hata anafukuza kanza, lakini ukienda kwake nyumbani unashindwa Ngai kaga igũikaraga atia. Na nyumba mingi za manabii zinajulikana ni za umaskini. Wae wanatambua we mtu si amekemea pepo angalia. Si ametafsiri ndimi. Ah, mambo imekuwa mazuri. Najua naye mnabii atazida pale kwake. Mungu amefurahi na wewe. Kuna baraka mbele yako, kuna pesa iko mbele yako. Mungu anakuambia kuna pesa ndio usipandie sikuje. Otherwise hata kuwa mnabii pia na kuhudumu kanisani hakuna mahali kuna qualify kupata uzima wa milele. Unajua kuna mtu anapata tu kipawa na nani wewe ni wa mbinguni. Ni sasa kanisani hauziki. Kipawa mamu na mambo ya mbinguni hakuna unamaliza na kujiananga. Kipawa ni kama mtu ameenda kulima na sururu. Sasa wala watu wote wamekuwa kwa sababu jana wameokoka. Ama juzi si walilima na si walipanda. Hata kanisani hivyo kipawa fanyiza kazi, lakini vipawa vinafanyizagwa kazi na watu hata wajaoko. Mimi najua watu makahaba kabisa, mimi personally najua watu makahaba ni wachungaji, na hata saa hii vipawa kwa makanisani zinafanya kazi, lakini wanaelekea kwa shetani. Nini shetani hawezi nyang'anya wewe kipawa, hata Mungu hawezi nyang'anya wewe. Si alikupa na akakupa. Haleluya. Chenye kinafanyaka ukiingia kwa shetani kinaanza kuabudu sana. Na ũgatuĩka mũnabii ũkĩta kĩrĩ mwega, mũnabii wĩna imita kĩrĩ njega. Lakini nimesema mambo na pesa. You have to give money for you to get money. Wakati mwingine tunaenda vita za kimaombi, vita zingine kama yenye uliona tukiwa Kizito pale, ile siku zote, hakuna siku ino ibada. Siku zote za hiyo revival. Yaani kutoka Tuesday hadi Friday niliinua ibada ya 100 100 100 100 siku nne. Nje Mungu akaniambia ni 200 200 kila siku. Na wewe ile haro hana tawa bui. Thikũ icio hizo siku ulisikia namna gani? Na kuna siku sijui Friday niliignore nikasahau. Ni Sabbath alihubiri Beatrice. Sasa sababu ni alihubiri nikasahau nafaa kuinua bado ibada. Nikaignore. Friday niligojeka. Masaa ya asubuhi nikauliza Mungu nikithurania na anga rĩu. Kwa nini shida na anga? Mungu akaniambia jana huku inua ibada. Niliinua haraka. Bwana asifiwe. Lazima ujue ya kwamba Mungu akupeagi pesa ukae nazo, ni pesa za kutumia na kutumia. Na next year nataka nikueleze sababu ya siku ya leo, sababu kuna mali tunapeana na mmekuja nayo. Nikwambie ya kwamba next year haitaisha venye unafikiria. Kama tulipata next year wengine wetu tumebarikiwa venye tumebarikiwa na tumeona Mungu. Hata next year mama Usheni wakaambiwa, si umefanya vyema? Uombewe ni kwa ufalme ama kwa Mungu mwenyewe, mkuu wa majeshi. Akasema mimi hakuna kitu zinaga, niko na watu wetu huku. Gehazi akasema hajainyonyesha mtoto. Akaambiwa next year. Tunapata leo sababu ya next year, mtu wa Mungu. Next year haitaoge. Mungu hatatuongelea tu, atuongelee. Mwaka huu utakuwa mwema kwetu hivi, ni lazima tuugharimikie. Haleluya. Ni lazima tuambie wewe mwaka usikuje na vivo. Kwetu hatutaki vivo. Waende na huko kwingine kwenye wanakuhitaji vivo, wanahitaji vivo waende na huko. Huu mwaka tuhitaji umaskini. Na utasema hauhitaji mikono mitupu, lazima uwekelee. Pende usipende. Mshunemu aliwekelea chakula nini, finally akamwambia mama mzee wake, huyu mtu wa Mungu lazima tumjengee kanyumba. Lazima tumjengee kanyumba kuwe kuzuri. Na hii kanyumba ndio itatusaidia. Na walimjengea kanyumba, akaweka meza, taa, kila kitu. Finally inasema akaitwa akaulizwa nini ungetaka? Hata kama alisema hakuna kitu hana, Gehazi akasema hajainyonyesha. Akaambiwa next year. Tena analipa next year.
Next year.
Hallelujah. Next year. Kabla mwaka uishe, akaambiwa utakupatia mwana. Kwa hiyo nini kiliendelea? Wakati alipanda na alikuwa anapanda, kitu alikuwa anashika ni mimba ya kiroho. Kwa hivyo kenye toka hatunacho hapa ni mimba. Taenda kama mtu ameshika mimba, na siku moja next year itazaa. Kama utabeba ya pesa, unajua unaweza pata pesa. Mimi nilipata last year, nikapata sababu ya mambo ingine mingi.
Lakini mwaka ukija kuisha, nimeona Mungu na njia kubwa. Leo najua nimebarikiwa na kijana ambaye alikuja wa baraka kubwa sana. Mungu amenibariki, amenibariki na kanisa zingine huu mwaka. Nadhani hii kanisa moja na tulienda juzi Kabati. Tulienda nao kule Mithi. Yeah, tulitafuta huko sana. Sasa huko natafutiwa horo nifungue kanisa. Angalia sasa. Next year tutafungua kanisa zinakaa mchele. Zitakuwa nyingi. Kubarikiwa ni watoto. Wanapokutana hapa siku moja mtasagaa sana. Na nino nditoga sema ni. Nino nyi ndigukwite nyitite trillion. Sikufi bila kushika trillion. My God is the owner of money. And I do party, my friend. Kama wakati nilisema pesa sipewe mama wa boy, mimi hata kama hutasikia nikitoa pesa leo hapa. Mimi kutoka Disemba ilipoanza nikasema sipewe mama boy. Mimi nimepeana venye hujaiona. Na ndio nikasema kama huna pesa usikose kuja kanisa. Come in the church. Eni kutoka Disemba nimepata sana. Ndio hiyo mwezi wa 11 nikamwaga zote huko kwa Jehova. Mimi najua ya kwamba kama trilioni zinafaa kushikwa na wanaume, trilioni za pesa, mimi sikufi kabla kushishika. Haleluya! There is God in heaven. Lazima watu wetu wenye ambao walituona tukiwa na mashida, wenye tuliacha na kule, ambao mpaka wale hawajajielewa, ni lazima wabadilike sababu yako. Wanapoona gari umeshuka nayo siku moja kwenu, wanashindwa na umeenda saa hiyo umepewa ulinzi. Mathiĩ kũhunjia na ngeithi itarĩ na njĩra. Ukameka ũguo, thikũ ici nĩguo kũrathiĩ. Haleluya! Tena ndipo kunabadilika mara moja sababu ya Mungu. Ni witha wa Suzani, wale watu wameituroga wakaturushia maroho. Lazima watuone siku moja washindwe hawa watu. Na nimesema hivi, if the God is the owner of money, myself as Njoroge sita hizi na maadili ya matrilioni kwa magazeti. Na matrilioni yenye sijui nini na nini na nini. Hapana. I want to touch it even myself. I want to live that life of a trillionaire. I know the secret. I know the secret. Ile siri imefichwa watu wetu muda mrefu, imefichwa watu wengi hata watumishi. Mimi Mungu amekubali kunifunulia. Haleluya. Sio tena your neighbor tunaenda mbali. Kwa hivyo kwa hii kanisa ni wewe utataka kuishi na umaskini. Na utaishi nayo ukichagua. Unajua sasa ni kwa kanisa unasikia Cherere amesema tunatoa 50. Si utoe. Na kukaa utaulizwa na nani? Si ukae. Yaani na hii kanisa ninasema hivi, kuna miaka itakuja ushindagwe ile gari ni ya nani, ni ya nani, siko mia, siko maelfu mahali. Nyoka alikuwa ya kulirutira. Haleluya. Tena niba njia lazima ipatikane, mwambie hivyo. Uhuru lazima upatikane. Na unapatikana na wanao siri, wanaojua siri. Siri ni kumtolea Jehova. Siri ni kupata, siri ni kupata. Na kuna wakati unaweza pata uonekana kama ni mjinga. Kila kitu ukipata kuna, unajua kuna wakati unaweza jiunga na hii kanisa ukute kila wakati ukija kunaitishwa pesa mingi. Kunaitishwa. Toa bila kuchoka. Toa my friend. Mama Msinai aliambiwa umetunza vyema sana. Muda mrefu. Mama ambaye hakuwa na mtoto alikuwa azeeke bila mtoto, bwana alipata kijana. Hata kama kilirogwa kilifufuliwa na Mungu. Bambu alipata mtoto alikuwa amepatia. Haleluya. Tell your neighbor lazima ubadilishe boma yenu. Ni lazima siku moja ukishuka kwenu nyumbani kuonekane kumeshuka mtu. Ama ukiwasili eneo la kwenu mpaka chifu anajua. Chifu akamenya hii na ngani umenye na roka itura riri. Amekuwa Amerika wiki tatu lakini ana hii nini? Unajua kwao ni pale. Ule mtu mnaona kwa TV kwao ni pa. Kwao ni pale. Nini na anakuja leo ni sababu ya askari wamejaa huko. Nimesema hivi wewe chairman, I am saying this. Hiyo maisha ambayo inaishi mpaka na watu wengine hawajaokoka. Mimi kuna maisha inaishi watu hawajaokoka ambao ni yetu. Na lazima tuwanyang'anye. Haleluya! Bora ni kujua siri na je ikipatikana ya kutoka kwa shida, toka mara moja. Hata kama nini katafanya, we toka. Hata kama utaacha umegonga nani, we toka. Toka kabisa. Mimi mara nyingi nimeendea Mungu, wakati mwingine naumizaga roho za wengi. Eni roho za wengi, eni. Kuna wakati nimeilipa nyumba ya Mungu nikaacha kulipa shule. Pesa ya kulipa shule iko hapa, lakini ya Mungu haijalipwa. Nachukua pesa napeleka kwa Mungu. Naambia Mungu mimi najua watoto wangu watasoma. There is God in here. Finally Mungu anakuwa mwema. Mimi kama ukiwa kwa hii kanisa, mimi nakutakia mema in life, lakini kuna pati yako ya kufanya kazi. Kuna pati yako ya kujitahidi.
Nyumba kama hii haifai kuzida ikisumbua chairman na kulipa hii nyumba. Hapana. Sasa inakuja kurefushwa iwe kubwa. Nataka niwaambie. Ni wewe ushike nafasi yako and never waste opportunity. Mimi hata hii nyumba nimeiamua kulipa peke yangu, Mungu akanikataza. Nimeilipa sana, tukua kule juu, wengi wanajua. Yaani mimi najua after kufanya hivyo what next. I know that. Aramse, I know that. Hata nimeiamua, Mungu akaniambia wewe Njoroge. Wewe Njoroge. Yaani sitaki hivyo, mimi najua unaweza fanya hivyo Njoroge. Mimi anajua. My God knows very well that I'm capable. Na because najuaka nikipanda nitavuna ni